Ina majukumu yake na wajibu wake kama serikali. Naiomba na napenda nilishawishi bunge kwamba EWURA leo waode wafanyabiashara wote wa mafuta wa release mafuta, na atakayepingwa anyang'anywe leseni mara moja. Na natoa ujumbe kwa wananchi wetu, inawezekana maamuzi haya yakawaletea shida. Haitakuwa mara ya kwanza wananchi wetu wanapata shida. Tulikwenda vitani kupigana na Nduli Idi Amini, hatukuwa na uwezo, hatukuwa na vifaa kama alivyokuwa navyo yeye, hatukuwa na wakubwa wanaotuunga mkono kama alivyokuwa anaungwa mkono yeye. Wafanyabiashara binafsi walitoa magari yao, wanajeshi na migambo walikuwa mobilized, tukaenda vitani, tukampiga Nduli, tukamtoa na tukamtoa Uganda. Mtapata shida wananchi, lakini ni lazima tutoe fursa ya kufanya enforcement ya sheria zetu. Na nawaomba waheshimiwa wabunge, wafanyabiashara ya mafuta wana maneno matamu sana, watatuambia kuhusu profit margin zao, lakini muwaulize, wakati tumeamua bei ya mafuta ya taa ipande, the next day walipandisha bei. Hawakutueleza masuala ya profit margin zao, hawawezi kutueleza sasa masuala ya profit margin zao. Sheria imeshatoka, EWURA wana kazi ya kuenforce, na sijasikia kama wafanyabiashara wa mafuta wamekata rufaa. Sijasikia kama tume ya ushindani imekaa kuangalia rufaa ambayo wafanyabiashara wa mafuta wanataka kutuonyesha ubabe wao, wanataka kutumia jeuri yao ya fedha. Watanzania siku zote ni maskini jeuri. Leo mafuta yatoke, EWURA waode mafuta yatoke. Ikifika saa 12 jioni wafanyabiashara wamegoma, wanyang'anywe leseni mara moja. Jeshi la wananchi liingie, wafungue vituo, wafungue magodown.